Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Natumaini mmekuwa na Jumapili njema na mmeshiriki kwenye misa takatifu, mapadri wamewahubiria, mmepokea Ekaristi. Sasa ni kuendelea kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Sasa ni kuendelea kuhubiri Injili yake Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo ninawakaribisheni kwenye somo. Naomba hili somo liwabariki, liwape nguvu na liwape matumaini katika maisha. Tunaenda kusoma Matendo ya Mitume sura ni ya 14, soma kuanzia mstari wa 8 hadi wa 20. Kulikuwa na mtu mmoja huko Lustra ambaye alikuwa kiwete tangu kuzaliwa na alikuwa hajapata kutembea kamwe. Mtu huyo alikuwa anamsikiliza Paulo alipokuwa anahubiri. Paulo alimtazama kwa makini na alipoona kuwa alikuwa na imani ya kuweza kuponywa, akasema kwa sauti kubwa, "Simama wima kwa miguu yako." Huyo mtu aliyelemaa miguu akainuka ghafla, akaanza kutembea. Umati wa watu walipoona alichofanya Paulo, walianza kupiga kelele kwa lugha ya Kilukaonia, "Miungu imetujia katika sura ya binadamu." Barnaba akaitwa Zeu na Paulo, kwa vile yeye ndiye aliyekuwa anaongea, akaitwa Herme. Naye kuhani wa hekalu la Zeu lililokuwa nje ya mji akaleta fahali na shada za maua mbele ya mlango mkuu wa mji. Naye pamoja na ule umati wa watu akataka kuwatambikia mitume. Barnaba na Paulo walipopata habari hiyo, waliyararua mavazi yao na kukimbilia katika lile kundi la watu, wakisema kwa sauti kubwa, "Ndugu, kwa nini mnafanya mambo hayo? Sisi pia ni binadamu kama nyinyi, na tuko hapa kuwahubirieni habari njema, mpate kuziacha hizi sanamu tupu, mkamgeukie Mungu aliye hai, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Zamani Mungu aliruhusu kila taifa lifanye lilivyopenda. Hata hivyo, Mungu hakuacha kudhihirisha kwa mambo mema anayowatendea. Huwanyeshea mvua toka angani, huwapa mavuno kwa wakati wake, huwapa chakula na kuijaza mioyo yenu furaha. Ingawa walisema hivyo, haikuwa rahisi kuwazuia wale watu wasiwatambikie. Lakini Wayahudi kadhaa walikuja kutoka Antiokia na Ikonio, wakawafanya watu wajiunge nao, wakampiga mawe Paulo na kumburuta hadi nje ya mji, wakidhani amekwisha kufa. Lakini waumini walipokusanyika na kumzunguka, aliamuka akarudi mjini. Kesho yake yeye pamoja na Barnaba walikwenda Derbe. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni kuwa na imani ya kuweza kuponywa. Kuwa na imani ya kuweza kuponywa. Miujiza inayotendeka wakati tunafanya huduma sio kwa uwezo wetu, sio kwa mamlaka yetu, ni kwa sababu tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tumeweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunajua kwamba tunaposali Mungu anaenda kutenda, na huyu ambaye tunamwombea naye pia anaonyesha imani ya kutosha kwamba anasadiki kwenye maombi, anasadiki kwenye sala, anasadiki kwamba padri anapomwombea anaenda kupona, njia zake zinaenda kufunguka. Yaani ameweka imani yake kwake Mwenyezi Mungu. Hapo miujiza inatendeka. Hapo mambo makubwa ya kimungu inafanyika. Hapo watu wanafunguliwa. Hapo watu tunaunganika na Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna imani. Na ni si tu imani, imani ya kuweza kuponywa. Kumbe inamaanisha kuna ile imani ambayo haiwezi ikakuwezesha upone. Kwa sababu gani? Ni imani haba, ni imani kidogo, ni imani kwamba yani unawaza kwamba sidhani kama nitafaidika, sidhani kama nitasaidika kutokana na haya maombi. Kwa hivyo unajitoa kiimani, unajitoa hata kama uko hapo, unafanya nini? Unajitoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna siku nilienda kuombea mgonjwa, wazazi waliniita. Nilipofika mgonjwa akasema mimi sitaki vitu za maombi. Wazazi wakaniambia wewe omba tu. Nikawaambia siwezi nikaomba kama huyu aamini na hataki, siwezi nikaomba. Katoka nikakaa nje. Mzazi akamuongelesha, baadaye akasema basi nimekubali, Father niombee. Nilipoomba hivi uponyaji ukaingia. Kwa sababu gani? Niliona tayari ako na imani ya kumwezesha kupona, ya kumwezesha kupona, imani ya kumwezesha kupona, imani ya kumwezesha kupona. Sasa Mimi na wewe tunakaribishwa ama tunafundishwa siku ya leo kuwa watu wa imani. Faith that triggers miracles, healing, deliverance katika maisha yetu. Ukiweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, utaona mambo mengi ambayo Mungu atakufanyia. Utashangaa kama ni wewe. Utashangaa vitu ambazo Mungu atakuwa anafanya katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Utashangaa. Kwenye somo letu la leo tuko na mambo kama hayo. Neno la Mungu linasema kulikuwa na mtu mmoja huko Lustra ambaye alikuwa kiwete tangu kuzaliwa na alikuwa hajapata kutembea kamwe. Yaani huyu alizaliwa kiwete na alikuwa hajawahi tembea hata kidogo. Ikiwa mtu amezaliwa hivyo, basi hatuna budi huwa anakaa hivyo unless Mungu mwenyewe afanye nini? Aingilie kati. Kuna vitu fulani katika maisha yetu ambavyo vimekuwa tu hivyo kwa muda mrefu, vimekuwa tu hivyo vibaya kwa muda mrefu. Hali kama hiyo ni kama hata hakuna mwenye anashughulika, kwa sababu imekuwa tu hivyo kwa muda mrefu. Wakati mwingine tunaanza kufikiria ni kawaida tu, tumezoea, ni sawa, wacha tu ikae, hamna shida. Kuna shida. Haitakani mambo ikuwe hivyo, kuna shida mahali. Haitakani hali zetu ziwe hivyo, kuna shida mahali. Kwa hivyo kuna vitu vingi katika maisha yetu ambavyo haviko mzuri, na ni kwa sababu ni kitu ambayo imechukua muda, tunaiona tu ni kawaida, hata hakuna mwenye anashughulika nayo. Huyu alizaliwa kiwete na alikuwa hajapata kutembea hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu huyo alikuwa anamsikiliza Paulo alipokuwa anahubiri. Mimi nafurahia mtu alitenga muda wake kusikiliza neno la Mungu. Alitenga muda wake kwenda kanisani, kwenda kwenye misa. Hata kama atembei, pengine alipelekwa, pengine alikuwa kwa wheelchair, pengine nini, alikuwa anaenda kusikiliza mahubiri. Je, mimi na wewe tuna wakati wa kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu ama tuko tu? Do we get time to reflect on God's word?
Au tuko tu? Tutenge muda au tupate muda wa kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linapohubiriwa na ukilipokea, ni rahisi hata muujiza kutendeka katika mikononi mwako. Neno la Mungu linapohubiriwa, mtu unapolisikiza, kuwa makini kabisa kwa neno la Mungu. Hilo ndio linaanzisha healing. Hilo ndio linakuletea uponyaji. Hata tunapoenda kwenye huduma unapata tumeanza na neno, tumefundisha kwanza, ndio tunaanza huduma. Yaani watu wasikie neno, liandae mazingira kwa miujiza. Liandae mazingira kwa miujiza yake Mwenyezi Mungu. Liandae mazingira kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Sasa huyu mtu alikuwa anamsikiliza, alikuwa anasikiliza mahubiri ya nani? Ya Paulo akihubiri kuhusu Kristo mfufuka. Sasa kuna connection iko hapa. Paulo alimtazama kwa makini na alipoona kuwa alikuwa na imani ya kuweza kuponywa. Paulo alimtazama kwa makini, akaona huyu mtu ako na imani ya kuweza kuponywa. By the way, hizi ndio vitu ambazo zinafanyika. Tunapoona mtu ako na imani ya kuweza kuponywa, ya muujiza kutendeka katika maisha yake, ni rahisi sana kutembea na yeye. Kwa sababu unajua Mungu atatenda. Tayari huyu mtu ameweka imani yake kwa Mwenyezi Mungu kwamba kupitia maombi ambayo utamfanyia, kupitia sala ambazo anaenda kufanya juu yake, anaenda kufanya nini? Kupona. Anaenda kupona. Aliangalia imani ya kuweza kuponywa. Je, mimi na wewe tuko na hiyo imani ya kuweza kuponywa? Tuko na hiyo imani ambayo Kristo akitamka neno juu yetu, mapadri wakitamka neno juu yetu lifanyike? Hiyo imani uko nayo? Mara nyingi tumesoma kwenye Biblia, Mungu anafanya kazi na watu ambao wanamwamini, watu ambao wameweka imani kwake. Ndio wale anatendea muujiza. Angalia Abrahamu, baba wa imani, na Sara wake wakapata mtoto kwa miaka ambayo imepita uwezekano wa mwanadamu kupata mtoto. Imani. Ukiwa na imani kwake Mwenyezi Mungu, hata unapoenda kukutana kwenye shida, unajua tu kweli hii shida haitakaa, Mungu ataiondoa.
Imani ya kuweza kuponywa. Wewe ambaye tunakuombea kila wakati unaposema Father niombeeni, Father niombee hata kwa simu. Je, uko na hiyo imani? Au unasema tu kwa sababu nitakana useme uombewe? Inafaa tuwe na hiyo imani kwamba tunaenda kuombewa na tutakuwa vizuri. Tuwe na ile imani kwamba maneno ambayo padri anatamka juu ya maisha yangu inaenda kutendeka na nitapata blessings, nitapata baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo Paulo alipoona huyu mtu yuko na imani ya kuweza kumwezesha kupona, alisema hivi, simama wima kwa miguu yako. Simama wima kwa miguu yako. Pengine alikuwa anategemea miguu za watu wengine, yaani watu wengine wanamshikilia, lakini anasema simama hii wima. Ama alikuwa na hiyo vitu za kutembelea za kiwete, kama simama wima kwa miguu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ambaye unanisikiliza, pengine kuna watu ulikuwa unategemea katika maisha yako, ulikuwa unawategemea wakusaidie kwa njia moja au nyingine, lakini siku ya leo ukiwa na hiyo imani, ninasema simama wima kwa miguu yako, kajifanyie mambo yako, kajifanyie mambo yako mwenyewe, kajifanyie mambo yako mwenyewe. Simama kwa miguu yako, simama wima kwa miguu yako. Kazi yako ikasimama wima, kazi ya mikono zako zikasimama wima, huduma yako ikasimama wima, uchumi wako ukasimama wima, ujisaidie, usonge mbele. Mambo mengi katika maisha yako, mambo mengi katika maisha yako ikafanyike. Mambo mengi katika maisha yako ikatendeke. Simama wima. Ninawaitisheni neema ya kusimama wima. Ninawaitisheni neema ya kusimama wima katika maisha, kwa sababu mnamtegemea Mungu, na nimeona imani yenu itawasaidia kuweza kupona, na watangazieni mukasimame wima. Mukasimame wima katika kila jambo ambalo mnafanya.
Simameni wima katika masomo na katika maisha, katika sala, katika uchumi, katika mahusiano. Simameni wima. Nimetamka hizo neema juu ya maisha yako kwa sababu uko na imani ya kukuwezesha kupokea. Kapokee. Huyo mtu aliyelemaa miguu akainuka ghafla akaanza kutembea. Naomba mwanze kutembea. Ulemavu wa aina yote uachilie. Ulemavu wa aina yote ufanye nini? Uachilie. Msimame wima, mwanze kutembea. Umati wa watu walipoona alichofanya Paulo, walianza kupiga kelele kwa lugha ya Kilukaonia, miungu imetujia katika sura za binadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi hawaamini miujiza. Sijui mbona mnashinda kuamini miujiza ya Mungu, lakini mnaamini vitu za waganga. Wanaamini mganga sijui anaweza kufanya masikio itoke hapa iende kwenye mapua, iende kwenye sijui kwenye forehead hapa, kwenye utosi hapa, sijui wafanye nini. Wanaamini vitu kama hizo. Lakini tunaposali, tunapotamka miujiza na miujiza inatendeka, wanashindwa kuamini. Wanaanza kusema hawa wanatumia nguvu za giza, huyu anatumia nguvu za shetani, huyu padri hatumuelewi. Kweli hamwezi muelewa, kwa sababu unaweza elewaje mtu ambaye hamuko kwa same level? You are not in the same league. Huwezi muelewa. Wakati anasali anafunga, na wewe umeenda kwa waganga na wachawi, utamuelewa aje? Hasa hizi Paulo, huu muujiza umetendeka kwa sababu ya alivyoona imani ya huyo mtu ilikuwa ya kutosha ya kumwezesha kutembea, kupona. Na kweli akatamka uponyaji, simama. Sasa wameanza kuzungumza. Wameanza kusema miungu imetujia katika sura ya binadamu. Jamani, ni siku gani mtaamini kazi ya Mungu? Ni siku gani mtaamini Mungu anatenda? Mungu anapotenda hivi lazima muweke mambo yenyu. Kristo anapotenda hivi lazima mseme mambo yenyu. Kristo anapoponyesha watu lazima mseme. Kristo anapoponya watu, miujiza inapofanyika, watu wanakombolewa, mapepo inaenda, watu wanafunguliwa, magonjwa inaondoka. Mnabaki hapo mmeshangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja niliona gari wameandika hapo nyuma kwa mandika hapo nyuma wameandika mtabaki na labda zenu. Mnapochukua maneno ni kama tumesali, mtu amepona, mnaanza kuongea labda huu ugonjwa utarudi, labda anatumia nguvu za giza, labda sijui nini na nini, labda mtabaki na labda zenyu, sisi tutasonga mbele na mambo ya Mungu. Mnaamini sana vitu za kishetani kuliko kuamini vitu za Mungu.
Nani aliyewaloga? Mbona mnaamini hivyo? Imagine Mungu yuko tu, lakini hamshughuliki na Mungu. Hamtaki kumwamini Mungu. Hamtaki kumwamini Mungu. Inahitajika tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu, sio kufuatilia mambo ya Mungu ikitendeka mnaanza kuharibu kazi ya Mungu. Na hata na wakawapa na majina. Barnaba akaitwa Zeu na Paulo kwa vile yeye ndiye aliyekuwa anafanya huduma akaitwa Herme. Naye kuhani wa hekalu la Zeu lililokuwa nje ya mji akaleta fahali na shada za maua mbele ya mlango mkuu wa mji, naye pamoja na ule umati wa watu akataka kuwatambikia mitume. Tumsifu Yesu Kristo. Kutambika sana sana ni vile watu wanatoa sadaka zao maalum, lakini wanatoa kwenye miungu. Wanatoa kwenye miungu. Sasa Mungu ametenda muujiza. Sasa mbona mtambike? Mbona mtoe sadaka zenu kwenye miungu? Na wanataka kutambikia mitume, inamaanisha wanataka wafanye kitu kutumia nguvu za miungu zao kwenye mitume. Kama hawajafurahia hii kazi yenye huu muujiza ambao umetendeka, watafanya vitu vibaya. Pengine watawalani katika kwenye kutumia njia ya kutambika, pengine watawalani kwenye miungu zao. Pengine watafanya kitu kibaya kwenye miungu zao ili hawa kina Paulo na Barnaba waumie. By the way, haya ndio mambo inatendeka. Watu wengi wanatutambikia. Watu wengi wanatoa sadaka zao kwa miungu ili tuharibike, ili huduma iishe, ili kuzima kazi yake Mwenyezi Mungu. Ili kuzima kazi yake Mwenyezi Mungu inayotendeka katika mikononi mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanataka tu waizime. Wanafurahia kuona kazi ya Mungu haiendelei mbele. Wanataka wafurahie kwamba wamezima kazi ya Mungu. Wanataka kutambikia mitume. Wanataka waunganishe na miungu zao. Tumsifu Yesu Kristo. Usiwahi kubali kuunganishwa na miungu za watu. Wewe hujui hizo miungu zinawafanyia nini. Usiwahi kubali hata kidogo. Miungu. Kwa hivyo usiwahi kubali. Barnaba na Paulo walipopata habari hiyo, Waliyararua mavazi yao na kukimbilia katika lile kundi la watu wakisema kwa sauti kubwa, ndugu, kwa nini mnafanya mambo hayo? Walikimbia. Na kwa nini mnafanya mambo hayo? Mungu ametenda muujiza na mnataka kutoa sadaka na kutambika kwa miungu. Inamaanisha watu hawana imani kwa Mungu. Inamaanisha watu hawajapiga hatua na kusonga kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Hawajaweka Mungu mbele. Sasa wanataka watuchanganye na sisi tujiunga nao. Tumsifu Yesu Kristo. Usikubali. Ndio wanaambia watu, mtu asikukataze kuenda misa, mtu asikukataze kuenda kupokea sakramenti za kanisa, mtu asikukataze kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, mtu asikukataze kusali rozari na kuomba, mtu asikukataze kutumia sakramenti za kanisa, visakramenti za kanisa, msalaba, maji ya baraka, rozari na nini. Mtu asikukataze. Wewe mwenyewe ndio unajua yale ambayo Mungu amekufanyia. Wewe ndio unajua mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ndio unajua. Na wewe ndio unajua kwamba umeunganikaje kwa kiasi gani na Mwenyezi Mungu. Hawa watu wengine hawajui. Alafu pia wanaokukataza kufuata mambo ya Mungu, haujui wamejiunga wapi. Ndio unapata watu wanakukataza usifuate mambo ya Mungu, nao ile hali wao wenyewe wanajua wanapata nguvu zao wapi, wanapata msaada wao wapi. Sasa ukijiweka kwa watu kama hawa, ndugu yangu, utaumia. Ndugu, kwa nini mnafanya mambo hayo? Sisi pia ni binadamu kama nyinyi. Sisi mbona mnataka kututambikia? Mbona mnataka kutuharibu? Nauliza watu ambao mnatumia muda wenyu kutuharibu, mbona mnatuharibu? Hata sisi ni binadamu kama nyinyi. Tunaumia, tunasikia uchungu. Mbona mnatufanyia mambo ambayo sio? Tumsifu Yesu Kristo. Nauliza watu mahali pa kazi, unapata watu wanatutesa tu. Wameamua tu ni kutesa sisi. Wameamua tu ni kufanya maisha yetu kuwa magumu. Mbona mnatufanya hivyo? Sisi pia ni binadamu. Unapata watu wanatutesa kazini ili wakuondoe, ili wakufanyie vitu vibaya, kwenye huduma, mahali ambapo mnaishi, watu wanafanyia tu vitu vibaya. Mbona mnatufanyia hivyo? Na sana sana ni kwa sababu uko na msimamo wa kimungu. Ni kwa sababu umemchagua Mungu. Kwa sababu unamfuata Mungu. Kwa sababu umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Vile umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, acha Mungu akutetee, acha Mungu akupiganie katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Watu watuache. Paulo anasema Na tuko hapa kuwahubirieni habari njema, mpate kuziacha hizi sanamu tupu, mgeukie Mungu aliye hai, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Tuko hapa kuwahubiria habari njema. Mara nyingi watu ambao wako kwa kuhubiri habari njema wanapigwa vita, wanapelekwa kwa vitu za waganga, wanatambikiwa, wanafanyiwa vitu vibaya ili tu watoke. Ila hali tuko kuwasaidia nyinyi. Shida inakuwa nini? Tuko hapa tuwahubirie na tuende. Hatuko kwa kitu chochote kibaya. Tuko tu hapa kuwahubirieni na tufanye nini? Na tuondoke. Tumsifu Yesu Kristo. Na tuondoke. Tuhubiri Mungu aliye hai, si miungu ambayo mnataka kuitambikia. Mungu ambaye mmeona akiponyesha kiwete. Kiwete ambaye alionyesha imani ya kuweza kuponywa. Kiwete ambaye alionyesha imani ya kuweza kufanya nini? Kuponywa. Huyo ndio Mungu tunamhubiri, sio hizi vitu zenyu. Jamani, watu wameingiza vitu zao. Unaposimama na kutangaza neno la Mwenyezi Mungu, wanasumbukana mpaka Tumsifu Yesu. Nauliza tu swali. Watu wanaposimama kwa neno la Mwenyezi Mungu kuhubiri, kutangaza Kristo, je, inawauma wapi? Huwa inawasumbua nini kwamba Mungu anahubiriwa? Huwa inawasumbua wapi kwamba Mungu anahubiriwa? Ni Mungu ambaye ameumba kila kitu. Ni Mungu ambaye ameumba uhai wako. Alafu hutaki kumsikia. Hutaki kusikia habari njema za Kristo. Hutaki. Wanasema vizuri, zamani Mungu aliruhusu kila taifa lifanye lipendavyo, lakini mambo iliisha wakati Mungu alipeana Kristo, Mungu Mwana, ni wa ulimwengu mzima. Huyo ndio mwokozi wetu. Hakuna cha kufanya upendavyo. Saa hizi tunapata wokovu na uzima kwa huyu Kristo. Na nashukuru Mungu kwamba hata walipokuwa wanawapiga vita wanafanya nini, Mungu hakuacha kudhihirisha kwa mambo mema anayowatendea. Tumsifu Yesu Kristo. Hata saa hizi tunaposali, tunapohubiri, tunapoenda misa, tunapoingia kwenye makongamano, kwenye makrusade, tukisali, tukifanya huduma, kuna watu wanasumbukana, kuna watu hawataki tusali, tuombe, tufukuza mapepo, tufukuza majini, sijui ni yao ama ni nini. Lakini bado Mungu anawatendea mema. Anaonyesha mvua, tunapanda wote mashamba. Mavuno tunapata. Tunapata chakula.
Napata watu wamekaa tu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama walisema hizi vitu zote, neno la Mungu linasema ingawa walisema hivyo, haikuwa rahisi kuwazuia wale watu wasiwatambikie. Inamaanisha waliwatambikia. Haya ndio mambo maisha tunaishi saa hizi. Kuna watu hata tuwakataze mambo ya uganga, mambo ya ushirikina, mambo ya uchawi, hata tufanye nini, wataenda tu. Lazima tu watambike. Yaani kuna watu wameshikilia hizi vitu za matambiko, hawaoni kama wanaweza achilia, sijui wanafikiria wakiachilia watakufa ama nini, sijui. Wameshikilia kabisa. Jamani, hizi vitu ambazo umeshikilia, vitu za waganga, vitu za nini, zinakusaidia nini? Na Kristo yuko, na hata mmeona muujiza ambao amefanya siku ya leo. Kiwete tangu kuzaliwa amefanya nini? Ametembea. Na we bado hauamini, bado katika moyo wako hakuna nafasi ya Kristo. Katika moyo wako hakuna nafasi ya nani? Ya Kristo. Hata kama ni mama kwa nyumba au baba, akiona mama apendi vitu za uchawi na uganga, atatoka, utajua na anadanganya tunaenda safari kazi ya mbali, kumbe anaenda huko. Na kama ni mama, ana time wakati baba ametoka chap, analeta huyo mganga nyumbani, anatambika na anafanya vitu anataka. Wanatoka wanaenda wanaleta watu wao, wanafanya vitu. Jamani, Mungu yuko wa bure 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 bure. Mungu yuko wa bure kutusaidia. Mungu yuko wa bure kutuweka kwa maisha yetu, ili tuishi vizuri hapo ulimwenguni, baadaye tuishi naye mbinguni milele na milele. Amina. Tuishi naye mbinguni. Haya, lakini Wayahudi kadhaa walikuja kutoka Antiokia na Ikonio, wakawafanya watu wajiunge nao, wakampiga mawe Paulo na kumburuta hadi nje ya mji, wakidhani amekwisha kufa. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Wayahudi, watu ambao wameamua kukataa ujumbe wa Kristo, hata ufanye namna gani watakudhuru tu. Watang'ang'ana wakuje wakutese, watang'ang'ana wakuje wakupige. Wakawafanya watu wajiunge, waliwashawishi watu wajiunge nao, wajiunge na hao watu wabaya, ili wakampiga mawe Paulo. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi na wewe ni mara ngapi tumepigwa mawe kwa sababu ya kazi ya Mungu? Ni mara ngapi hata watu wameshawishiwa, wamekuwa convinced, wanaambiwa mambo mabaya kutuhusu ili wakatae ujumbe wa Mungu ambao tumebeba, ili watuone, wakuone mimi na wewe kama sisi tu watu wabaya sana. Hata mahali ambapo unafanya kazi, kuna watu wanaambiwa vitu vibaya kukuhusu. Sasa wanajua wewe ni mtu mbaya, hata kama wewe sio mtu mbaya, washaambiwa wewe ni mtu mbaya. Sasa wanashikilia tu hapo kwamba huyu ni mtu mbaya, tusimsikilize, tusimfuate, hana kitu kizuri ya kutupea katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. So waliweka nguvu pamoja, wakapiga Paulo nini? Mawe. Jamani, kwa nini Paulo anapigwa mawe? Kwa sababu ametenda miujiza, kwa sababu amehubiri Kristo. Ni mara ngapi tumepigwa mawe kazini, kwenye familia zetu, wanakupiga mawe ya maneno, mawe ya madharau, mawe ya uganga, ya uchawi, ya kutambikiwa, wanapeleka jina lako kwa waganga, mawe ya kukusukumia magonjwa, mawe ya kutumia fedha zao kukunyanyasa, wanakuharibia faili yako, mawe ya kuharibu faili, wanakufanyia tu vitu ambavyo sio, mradi tu uumie, ujitoe. Wanatumia mbinu nyingi kutupiga mawe. Tumia mbinu mingi kutupiga mawe, kwa sababu tumekuwa Paulo, tumetangaza injili ya Kristo na watu wamekutana na Kristo kupitia kwa mikono zetu, wakapona, wakakombolewa, wakafunguliwa. Unapofanya hii huduma kama Paulo, jiandae kwa mawe. Jiandae, utapigwa wakati wowote. Watu hawatataka kujua umewafanyia nini, watakupiga tu. Watakupiga tu kwa mawe. Walimpiga na kumburuta hadi nje ya mji. Na watakutoa katika maeneo ya kwao. Toka kwa maeneo ya kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sio wewe wa kwanza. Hata siku Yesu aliponya yule mtu alikuwa anaishi makaburini, akafukuza nguruwe akafukuza mapepo zikaingia katika nguruwe. Huyo mtu akafunguliwa. Wale ambao walikuwa wanachunga nguruwe, wachungaji, walipoenda kuambia wenye nguruwe, matajiri wao, walipokuja walimwambia tu Yesu, toka kwenye maeneo yetu. Badala ya kufurahia mtu amepona, walimwambia toka tu kwenye maeneo yetu. Hivyo ndivyo iko. Tunavyofanya huduma, watu wakifunguliwa, ujiandae, unafukuzwa kwenye hiyo eneo. Ndio maana sana sana watu wa huduma sio rahisi kutulia mahali pamoja. Ndio hii roho inawafuatilia. Toka. Wewe kumbe umeharibu mapepo za watu, umeharibu vinguvu za watu, sasa hawana nguvu tena, watakutoa katika maeneo zao. Kwa sababu hii maeneo ni ya kwao, wanatajirikia hapo. Kwa hivyo walimburuta Paulo hadi nje ya mji. Na cha kufurahisha ni kwamba walikuwa nadhani amefanya nini? Amekwisha kufa. Kuna mara nyingi watu wanadhani wakina Paulo tumewamaliza. Mimi na wewe walidhani wametumaliza, kumbe bado hatujakufa. Mungu hawezi kubali tukufie kwa mikono za watu waovu.
Walikuwa nadhani amekwisha kufa. Kuna watu wanafikiria umeisha, wamekumaliza, kumbe bado kuna angalau unapumua, kuna vile Mungu hawezi kubali uishe kwa katika mikono zao. Nini ilifanyika? Lakini waumini walipokusanyika na kumzunguka, aliamuka akarudi mjini. Tumsifu Yesu Kristo. Wakina Paulo wanaopigwa kwa mawe, wenzetu wanaopigwa kwa mawe, je, tuko tayari kuwazunguka? Tuko tayari kusimama karibu nao, kuwaombea, kuwasaidia kifedha na kimali, angalau uhai wao uweze kurudi? Nashukuru Mungu kwa watu ambao wanasimama na sadaka zao, wanasimama na fungu lao la kumi, tithe yao, ili isaidie hii huduma, ili hata watu wakina Paulo wanapopigwa, watu wakifikiria wamekufa, kumbe kuna watu wamesimama, wamewazingira. Mimi na count kwako wewe ambaye unanisikiliza, inafaa mnatuzingira. Tunapopigwa mnatuzingira ili tuweze kupata nguvu mpya na kuanza vizuri na kuendelea na huduma. Tusione mara nyingi tunapoona wenzetu wanapigwa kazini, ama kama ni kazini, wafanyikazi wenzako wakiona unapigwa wanajitenga, kwamba wasiniweke pamoja na huyu. Hawatakupigia simu, hawatakuongelesha, hawatafanya chochote. Kwenye huduma ni hiyo tu tena. Familia zetu ni wanajitenga kabisa. Wanakufanya uonekane kana kwamba wewe ni mtu mbaya mbaya, wewe ni sumu, ambavyo sivyo. Jamani, tujifunze kukusanyika na kuzunguka wenzetu ambao wamepigwa mawe, wenzetu ambao wamefanyiwa vitu vibaya. Kesho yake yeye pamoja na Barnaba walikwenda Derbe. Waliendelea na kazi na huduma. Mubaki, si mmetufukuza, mubaki na hapa mahali penyu. Paulo, tuende kuhubiri kwingine, tuende kutangaza neno la Mwenyezi Mungu kwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tumesema kwamba ni kuona imani yako kama inatosha ya kuponywa, unafanya nini? Unaponywa. Kama isipotosha, inamaanisha utabaki. Tujenge imani yetu. Tujenge imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tumtumainie Mungu. Tunapoweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tunapomtumainia Mwenyezi Mungu, mwenyewe hutenda mambo makubwa. Na imani yetu tutajenga namna gani? Nimesema njia ya sala, sakramenti za kanisa, neno lake Mwenyezi Mungu, kusali rosari, Mama Bikira Maria, kufanya maamuzi, kukiri na kinywa chako kwamba mimi nitamtumainia na kumtegemea Mungu, kutojichanganya. Kutojichanganya mahali popote, kusimama na kazi ya Mungu, sadaka zako.
Watu mjaitolee Mungu sadaka, lakini kwa waganga na wachawi umetoa kutoa. Umetoa kutoa. Tushike haya mafundisho ya Mungu, yatusaidie katika maisha yetu, yatusaidie kumfuata Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mtu ajenge imani yake, imani kwake Mwenyezi Mungu. Tuache na maneno ya kutambika, tuache kupiga kazi ya Mungu vita, tuache kudoubt kazi ya Mungu kwamba haijafanyika, na tunaona vizuri imefanyika, mtu alizaliwa kiwete ametembea. Tuombe Mungu atupe ujasiri na nguvu za kumtumainia na kuweka imani yetu kwake. Kila mmoja wetu tunaweka imani yetu kwa Mungu. Ukiweka imani kwa Mungu, mambo mengine yote inaenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo katika huduma. Naitisha na mazuri mengi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu, kwenye somo letu la leo umetuambia kwamba ni kuangalia katika kwenye imani yako, imani ya mtu, na tunaona kama ni ya kutosha ya kumwezesha kupona. Naomba Mungu ukatujaze hiyo imani ya kutuwezesha kupona, kuponywa, ya kufunguliwa, ya kufanya maisha yetu na mambo yetu yaende vizuri mbele. Imani ambayo mahali popote tunapita unatukuzwa, huduma zote tunafanya unatukuzwa. Mungu, unafanya kazi nyingi katika mikononi mwetu. Watu wameponywa, watu wamefunguliwa, watu wamepata amani, watu wamepata nguvu, miujiza imetendeka, mambo makubwa ya Mungu imefanyika. Lakini Mungu, kuna watu wengi hawakubali kazi yako, bado wanatambika, bado wanataka kupea miungu zao nafasi katika maisha. Hata kama umefanya miujiza wakiona. Mungu, tunawaombea watu neema ya kubadilika, wabadilike na wajue kwamba hii kazi, hii huduma ni yake Mwenyezi Mungu, ni Mungu mwenyewe anayeifanya. Waweze kukubali miujiza yake Mwenyezi Mungu, waweze kukubali mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu, wakina Paulo wamefanya kazi ya Mungu, lakini wanapigwa mawe. Ndio hayo tunapitia hata wakati huu. Tunafanya kazi yako, lakini mawe tunapigwa. Mungu, usikubali mawe zao zituue. Tuletee watu wazuri katika maisha yetu ambao watatuzunguka, watakusanyika na kutuzunguka, na tutapata nguvu, tutaamuka tena. Watabaki wakifikiria wametuua, na watasikia tunahubiri kwingine, watasikia tunatangaza injili yake Mwenyezi Mungu kwingine, watasikia tunatangaza Kristo mfufuka kwingine. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu.
Nasema ni asante kwa Roho Mtakatifu. Nasema ni asante kwa Mungu mwenyewe. Mungu, tutetee na tupiganie katika maisha. Fungulia watoto wako njia. Wajalie uponyaji wa mwili na roho. Wape nguvu na kibali. Simama na sisi Mwenyezi Mungu. Usituache, sisi ni watoto wako, tunakutegemea kila wakati. Bariki kazi za mikono yetu. Usiache watuchekelee kwamba tunasali na hatuna chochote katika mikono. Bariki kazi ya mikono yetu. Tujalie afya mzuri mwili na roho. Natamka miujiza, wale ambao wako na imani kupitia kwa ya maombi, naomba wakapone. Magonjwa na nguvu za giza, vitu ambazo zimewafungia chini, ziwaachilie. Njia zifunguke. Njia zifunguke na watu wawe vizuri. Tunashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa yote ambayo anafanya katika maisha yetu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Aendelee kutuombea kwa sababu sio rahisi. Atuombee tuwe na imani jinsi yeye mwenyewe alivyokuwa na imani na kusadiki ujumbe aliopewa na malaika Gabrieli. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi katika maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Kweli naomba tuwe na imani itakayotuwezesha kuponywa. Ni Fr.AGAPETUS nawapenda. Tuzidi kusali na tuzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakieni Jumapili njema.